Make sure you follow me.
So, dhumuni la Account hii ni nini? Kwa nini nimefungua hii account? Dhumuni la account hii ni kuwasaidia watu kuhandle pesa, kwamba nitakusaidia jinsi gani kupata pesa, nitakusaidia jinsi gani kutunza pesa uliyopata, na pia nitakusaidia jinsi gani kukuza pesa uliyopata. Kwa hiyo kama unaona video hii, kuna uwezekano umeshanifollow. Kama umenifollow, Mungu akubariki sana, na believe me, your life is going to change like 3 years, 4 years, 5 years from today, maisha yako yatakuwa kama yalivyo sasa. Alafu kama bado hujanifollow, nakushauri follow account hii. Follow kwa sababu kuna sehemu ambayo mimi naenda, mimi kama mimi, kuna sehemu naenda, na miaka 10 kutoka leo utatamani upate chance ya kuwa, yani ukicomment najibu hapo hapo, utatamani yani uwe na ukaribu fulani na mimi ambao hautakuwepo, kwa sababu I'm going far, I'm going to be big and I want to go with you and my plan is by the time nikifika kule tufike pamoja. Umeona? Kwa hiyo nataka tuende pamoja kwamba utakapofika na wewe ufike, na sipo hapa kukudanganya kabisa, yani siwezi kukuambia kwamba ukinifollow basi kesho utakuwa tajiri. No, nitakuwa nakudanganya. Na pia siwezi kuambia ukinifollow leo kesho matatizo yako yote yataisha. Hapana, sababu matatizo wote tunayo. Mwenyewe unaponiona kuna matatizo nayo ambayo pia nayapitia na yanazidi kwenda, ila kitu ambacho nitakusaidia ni kwamba kuna staili fulani ya maisha ambayo nataka ni introduce kwako. Sawa, kuna level fulani ya maisha ambayo unaishi sio kwa kutegemea tu pesa, lakini pesa unazo ila uzitegemei zenyewe. Umeelewa? So it will take time, yani ni kitu ambacho yani mimi mwenyewe hapa nilivyo, yani nimefika hapa nilipofika sio kwa sababu niliamka au nimezikuta hela kwenye familia yangu, hapana kabisa. Yani nimefikia hapa kwa sababu Mungu alichukua muda akanifinyanga akanitengeneza. I'm a product ambayo I've been in preparation for more than 11 years, zaidi ya miaka 11 nilikuwa nipo katika matunzo Mungu. Sasa yale matengenezo ambayo nimetengenezwa zaidi ya miaka 11 ndio nayaleta kwako. Trust me, okay, nina pesa ambayo inanitosha mimi na familia yangu. Yani siwezi nikasema I'm lucky, I don't lack anything and my life is going upward and forward only. Sasa level hiyo ya maisha na style hiyo ya maisha ndio ambayo nataka nilete kwako. Na mimi kukusaidia wewe, cha kwanza you have to follow my account na video ambazo nikipost kama ukizisikiliza zikakubariki, share na watu wengine so that watu wengi waweze kupata hichi kitu ambacho ndicho ndani yangu, sawa? Kwa sababu trust me, kuna kitu Mungu anakifanya Tanzania, na kama unaona video hii, Mungu anataka wewe uwe mmoja wa watu ambao wanafanya hicho kitu, sawa? Na the only way to go together ni kwamba lazima uwe na mtu anayekufundisha. Yaani elimu ndo kitu cha muhimu zaidi. Elimu yako ndio itakufanya na determine level ya maisha unayoishi, na sio elimu ya darasani. Nazungumzia elimu ya maisha, elimu ya pesa. Kama unataka pesa, lazima ujue pesa zina function vipi. Watu wenye pesa ni watu ambao wametambua, sababu unakuta mtu mwingine amekuta familia ina hela, lakini akipewa hela zinapotea zote.